Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala sayyidi sadat wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi thabat wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Ya ma'shar al-hadirin, ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji, hatuna budi kumshukuru awalan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba lao tutakaa na kuhesabu neema ambazo kwamba ametuafikia sisi, basi hatuwezi kuziweka katika idadi. Zingine twazifahamu, zingine hatuna habari nazo, azijua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kupeleka shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno anaotuambia, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, akisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qayidu ni'amillahi bishukrillah, mukitaka kuzifunga neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani zile neema alotupa zibaki na sisi zisiondoke. Mathalan, ikiwa ni watoto, Mwenyezi Mungu awazidishe, awafungue watoto kama wale. Kama ni mali, biashara, Mwenyezi Mungu aipanue na ajalie ribhin adhim, faida kubwa katika biashara kama ile. Kazi chochote kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, ukitaka kibakie na wewe, bali kipanuke. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, qayidu, zifungeni, zizuieni ziwe pamoja na nyinyi, neema llahi, neema za Mwenyezi Mungu, bishukrillah, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize, ushawahi kukaa ukaangalia mwili wako, maumbile alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba the five organs, sense of organs ziko kwa pamoja, zashirikiana. Unachokinusa wakiona, unachokisikia wakiona, hutatiziki. Wewe si kama samaki ambao kwamba ukitizama mpaka ugeuke kwa sababu jicho liko huku na huku. Ukakaa ukasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ukakaa ukasema alhamdulillah ya Rabbi kwa maumbile mazuri ulionijalia. Ukakaa ukamwangalia mke wako ukasema alhamdulillah, nashukuru kwa mke mzuri aloniafikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukakaa ukaangalia mali zako ukasema alhamdulillah kwa neema za halali mzuri pana ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameniafikia. Ukakaa ukaangalia ilmu yako ukasema alhamdulillah kwa upeo wa ilmu alonijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walifanya hili ama kila ukikaa waangalia zile kasoro ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu hakupatia, ukasahau kwamba una afya, ukaanza kulalamika kwa nini Mwenyezi Mungu umeninyima hichi. Ukakaa ukaanza kulalamika kwa nini mimi nina baiskeli, wenzangu wana magari, wenzangu wana pikipiki. Mtume akuelekeza na kukwambia wataka kuzuia neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, basi kuwa mwingi wa kushukuru. Na ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miongoni mwa dua za kutoka chooni, ghufranaka ghufranaka ghufranaka. Mbele yake Mtume asema nini? Alhamdulillahi alladhi, tumshukuru yule ambaye kwamba adhhaba anni al-adha, ameniondoshea udhia. Kuna watu wameshindwa kwenda kutoa choo kama tunavyotoa mimi na wewe. Alichokiingiza kimeshindwa kutoka, alichokunywa kimeshindwa kutoka. Leo Mwenyezi Mungu amekuafikia, umekunywa kwa salama, kwanza ukapata ladha ya kile ambacho kwamba umekinywa, alafu kikaingia katika mashine ambazo kwamba ni bora zaidi ya mashine alotengeza Mwenyezi Mungu, akajalia kila kitu kiingia mahali pake. Vitamin ina mahala pake, minerals ina mahali pake, protein ina mahali Paki. Kila kitu Mwenyezi Mungu amejalia absorption mahali fulani, metabolic reaction mahali, kila kitu mahala paki. Alafu baada ya hapo ile waste ikatoka kwa furaha, kwa amani na starehe. Ushakaa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Angalia Mwenyezi Mungu alimtume alipotufundisha tunapolala, tukiamka tusome dua. Miongoni mwa ile dua kuna kilma cha alhamdulillah katika dua kama ile. Vile vile katika kula, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kula, umekula chakula kilokuwa tamu, kilichokuwa halali, umeshiba, Mtume akufundisha sema alhamdulillahi alladhi, tumshukuru Mola ama namshukuru yule Mola ambaye kwamba ameniafikia mimi, at'amani warazakani wasakani waja'alani minal muslimin, ameninywesha mimi, ameninywisha, amenilisha na akajalia mimi ni miongoni mwa Waislamu. Na mingi katika dua ambazo kwamba ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lengo na madhumuni ni mwanadamu akumbuke kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndo lengo ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameliweka ili kusudi mwanadamu apate kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika mabwana amekaa chini ya mkunazi. Alipokaa chini ya mkunazi ana njaa, ikawa aomba hela, hakutokei nafasi, kukaanguka angaa nikapata nafasi ya chakula chochote. Hajamaliza maneno kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kukaanguka kunazi ile kutoka kwa mkunazi kama ule. Ilipoanguka mkunazi kama ule, ikamwangukia katika kichwa chake, ikawa yeye atamani, mbona hili hakukuanguka tunda kubwa, mathalan embe, dafu, kwa nini kumeanguka kikunazi kidogo? Badala kukaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile kile kichache ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amemruzuku nacho, manake ilimwangukia katika kichwa chake. Lakini kwa upande mwingine akakaa akafikiria, je, hilo embe lingeniangukia kichwani kwangu ningekuwa katika hali gani? Je, ningekuwa hai? Wahakadha. Mwenyezi Mungu atufundisha kushukuru, kwa sababu kule kushukuru Mwenyezi Mungu hukuzidishia katika mambo yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akisema wa qalilan min ibadi yashakur, ni wachache katika waja wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba hukaa wakazikusanya neema za Mola, wakakumbuka mingi alowafanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamshukuru. Wachache ni wale ambao kwamba wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal Iblisa alayhi laana, moja katika ahadi alizozichukua kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alichukua ahadi ya kuwapoteza waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ahadi aliyoichukua amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la atiyanna, hakika nitakuja, min baini aidihim, mbele yao, wa anshamailihim, na kuliani kwao na kushotoni kwao na nyuma yao. Wanadamu kama hawa akichukua ahadi kwa Mola, wala hutopata mwenye kukushukuru katika neema ambazo kwamba wazifanya. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo kwamba la kwanza itakuwa wavunja ile ahadi aliyoichukua Ibilisi ni kukaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na wewe uwe miongoni mwa wale ambao kwamba wamemvunja Ibilisi alayhi laana, ikawa uko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Musa katika maneno ambayo kwamba amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia Mwenyezi Mungu, umenifanyia hili, umenifanyia hili, umenifanyia hili, kaifa ashkuruka ya Allah, ni vipi nitakushukuru haka shukrik, eh? Yani ni kushukuru mpaka nione sasa kwamba sasa nimekushukuru ya kutosha, ewe Mola wangu. Na tufahamu kwamba Sayyidina Musa ilikuwa ni Kalimullah, alikizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaifa ashkuruka ya Allah, ni kushukuru vipi haka shukrik, haki ya kushukuru, yani ni kushukuru mpaka niseme sasa hapa tosha, nimekushukuru ya kutosha, ilhali hiyo shukrani nitakayokupa yahtaju ila al-akhar, yahitajia tena Shukrani nyingine? La wewe utakaa na kukumbuka kwamba Mwenyezi Mungu amenipa afya, amenipa mali, amenipa kazi mzuri, ukasema alhamdulillah, wahitajia tena shukrani nyingine, kwa sababu huku kushukuru ni moja katika taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si kila mmoja ambaye kwamba hukumbuka kushukuru, na ndo ule msemo katika Kiswahili wenyewe wasema, fanya wema uende zako, ukitarajia kushukuriwa wanadamu hawawezi kukushukuru. Hili ni kwa wanadamu. Je, kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ikawa Nabii Musa amekosa namna ambayo kwamba atamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatosha kumwambia kilma cha alhamdulillah. Ndo wanazuoni katika maneno waliotuwekea wakatuambia alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Yatosha wewe kwamba ile alhamdulillah kwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwafikia, kule kukumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatosha kwamba ni jema tosha, yani yatosha kwamba ni jema. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, tuweni ni waekevu katika kushukuru, si jambo dogo, si jambo kubwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hapa shukrani ziko sampuli mbili. Man lam yashkuri nasa, yule ambaye kwamba hatowashukuru watu. Ikiwa mtu amekufanyia jema, fakafiuhu, kama hadithi ya Mtume inavyosema, mlipe kwa wema, kwa wema alokufanyia. Ikiwa huwezi kumlipa, basi muombe dua. Basi hii shukrani pia ni moja katika malipo. Mtu amekuconnect katika kazi, mtu amekupa kitu fulani, washindwa wewe kushukuru, pengine ukataka na ziada, kama namna ambavyo kwamba tunajua tamaa ya mwanadamu ilivyo, yuhibbuna almala hubban jamma. Ikiwa mtu amekupa, kumbuka kumpa shukrani mtu kama yule, kwa sababu Mtume asema man lam yashkuri nasa, yule ambaye kwamba hatowashukuru watu kwa kile kichache ambacho kwamba amepatiwa na watu, basi hatomshukuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika baadhi riwaya imekuja man lam yashkurillaha, yule ambaye kwamba ikiwa Mola tu hakumshukuru kwa uhai alompa, kwa afya alompa, kwa mali alompa, kwa kila kitu kizuri ambacho kwamba amempa, basi lam yashkuri nasa wa hakadha, namna hiyo hiyo hatomshukuru, hatowashukuru na binadamu. Tuweni waekevu wa kuwashukuru wale waliotuzunguka, hata kama ni kwa kidogo ambacho kwamba ametupa. Si lazima upewe kidogo, si lazima ukunjukiwe kikubwa. Kile kile kidogo ambacho kwamba umepewa, kishukuru kwa hicho kidogo, shukuru kwa hicho kidogo, kama hadithi ilivyokuja Bwana Mtume aliposema asiyekushukuru kidogo basi na kikubwa hawezi kushukuru. Leo umepewa 1000, hukushukuru kwa 1000, ukipewa 10,000 utashukuru? Bila shaka hutoshukuru, bado utaiona ni kidogo. Kwa hivyo turidhike kwa kile kidogo ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amenipa mimi na wewe. Tukikishukuru hichi, twakidumisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataongeza chingine, kutakuja na cha ziada, na atakibarikia kwa kile ambacho kwamba amekupa. Mfano mzuri wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilipokuja aya ya kwamba Mtume ameambiwa lakad, Mwenyezi Mungu amemghufiria Mtume ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, ikawa yeye amesamehewa madhambi ya aloyafanya, ikiwa pia yako Manake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalotangulia na yale yatakayokuja mbele. Lakini ikawa na Aisha amwona Mtume bado adumu na ibada, asimama usiku hata tatafattara qadamahu, mpaka ikawa amefura miundi yake kwa ibada za usiku. Na Aisha amuuliza Mtume, kinachokupa dhiki namna hii ukajitesa kwa ibada za usiku, ukasimama mpaka maguu yamekufura, kwa nini wajitesa namna hii? Na Mwenyezi Mungu ashakubashiria pepo, ashakusamehe madhambi, mambo yote mazuri amekupa, kama namna anavyosema katika Qur'ani, inna a'tainaka al-kauthar. Kwa nini ujidhiki namna hii? Angalia maneno anayoyasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimwambia Nana Aisha, hela siwi mimi abadan shakura, siwi ni mtu ambaye kwamba nitashukuru kwa neema alonipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia shukrani anayoifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo mimi na wewe tukaambiwa tu mathalan wanaokwenda hija, tuambiwa wanaokwenda hija Hija yake ikakubaliwa, basi ni kana kwamba amerudi kama mtoto, madhambi yake yote yamefutwa. Akija huku utaona namna alivyokuwa na furaha. Na huyu madhambi tu pengine yuko baina baina kwamba yamefutwa ama hayajafutwa. Tayari akija hataki tena kuswali, ametoka hija, hataki tena kufanya ibada, kulingana na yeye ashafaulu. Lakini muangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ashaambiwa kwamba yeye ndo wa mwanzo kuingia peponi, yeye ndo wa mwanzo kuingia peponi, yeye ndo mwenye kushafiia watu pepo, yeye ndo amepewa pepo ya juu zaidi, Jannatul Firdaus. Katika hadithi ilipokuwa akiwaambia masahaba zake, muombeni munapomuomba Mwenyezi Mungu pepo, basi muombeni pepo ya juu zaidi, kwa sababu mimi nitakuwa hapo katika pepo ya juu. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hakusahau kukumbuka kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tulikuwa tukiomba kama namna alivyokuwa akiomba Mtume, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna Ramadhan. Leo Mwenyezi Mungu ametuafikia, tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Umekaa ukamshukuru Mwenyezi Mungu na kumwambia alhamdulillah kwamba tumeingia katika mwezi, kwa kunifikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu akakuingiza katika mwezi wa Ramadhan, akakupa na afya, akakujalia ukafunga, pengine akakukunjulia katika mali yako, akajalia umekunjukiwa hukulala njaa hata siku moja, na akajalia insha Allah katika idi yako ukavaa, ukatoa na zaka, wewe pamoja na alokuzunguka, wazazi wako, wake zako, watoto wako na wote ambao kwamba wamekuzunguka. Hela hurudi kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah, ukamwambia Mwenyezi Mungu shukran kwa hili ambalo kwamba amekuafikia. Basi ndugu yangu mtukufu Muislam, unapoamka asubuhi, jambo la kwanza kabla ya kuishika ile simu ambayo kwamba imetushughulisha, kumbuka kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwamba amekuregeshea uhai ukapata nafasi hii ni tena. Ilipokuwa kiwiliwili chako kiko sawasawa, usisahau kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah ala ni'matil afia. Hii ni dini ambayo kwamba ndo tunu na kubwa zaidi ya neema ambayo kwamba ametupa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kaa chini, mwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Nashukuru wewe Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu, kwa neema ya kalima ya shahadatu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na katika mali yako sema alhamdulillah, katika kazi yako alhamdulillah, katika kile kidogo ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku nacho, tafuta wakati mwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Mwenyezi Mungu atupe fahamu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atufungulie kukaa na kushukuru wenzetu waliotusaidia. Mwenyezi Mungu atuafikie tukae na kupeleka shukrani kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.